Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini, ambapo siku ya leo tunataka kuzungumza tu kwa kifupi ama kwa undani kidogo swala zima la usalama wa barabarani. Miaka na mikaka, siku hata juzi na jana tayari tumeweza kuandika taarifa tu watu wanaendelea kufariki kutokana na ama baada ya kuhusishwa na ajali za barabarani. Huenda tatizo liko wapi na ni jinsi gani tunaweza kupunguza visa vya ajali hapa nchini, kwa sababu ukiangalia takwimu za mamlaka ya kudhibiti usalama barabarani NTSA, ripoti waliotoa mwaka jana ni kwamba ilipofika kuanzia Januari hadi Julai mwaka 2024 zaidi ya watu 1000 walikuwa wamefariki dunia kutokana na ajali za barabarani. Huu mwaka bado hajaweza kutoa taarifa kamili, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo hapa nchini. Kwa hivyo ni jinsi gani ambapo tunaweza kupunguza visa hivyo vya ajali barabarani. Jina langu ni Kasichana Masha na mgeni wangu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama barabarani anafahamika kama Bwana Constantine Okello ataweza kutusaidia kuelewa kwa undani. Je, ni wapi ambapo tumekosea? Ni wapi ambapo tunaweza kukaza kamba ili kuweza kubadili swala zima na kuweza kutokomeza visa vya ajali za barabarani? Karibu sana Bwana Constantine Okello, jihisi huru kuwa katika studio zetu za KBC. Lakini kwanza ni kipi ambacho kinachangia visa vya ajali za barabarani sasa hivi? Maanake hata jana tayari tumeweza kuripoti taarifa kama hiyo.
Asante sana.
Naam.
Ya sisi kama nchi kuna upungufu kidogo, inaweza kuwa ni kutoelewa ama kusema skill gap. Na katika sisi tumefanya research na tukapata mahali skill gap iko, na unapoangalia sheria zetu za Kenya ni nzuri zaidi, za hali ya juu sana. Kile makosa tuko nayo, serikali ija implement safety vile inavyotakikana. Na tumeshughulika sana, hata tukaongea na waziri Mr. Murkomen, tukaongea tukakubaliana kabisa kile kinafaa kufanywa, ila sasa NTSA ijafanya vile inatakikana. Safety haiwezi fanywa na serikali, safety inafaa kufanywa na watu, kwa sababu kuna kitu inaitwa culture development. Culture development ni stages kama tu kwenda shule. Sasa inapopelekwa kwa watu, tutaweka mfumo vile inavyofaa kulingana na ISO 9001, which is quality management system, alafu watu waanze kusoma polepole wakipanda. Hata sisi tulipoenda training tulienda mfumo huo huo, ila sasa tumeshafanya mazungumzo na NTSA na ni kitu inaweza kufanya kwa urahisi sana. Tena kitu cha msingi ni serikali haitagharamia, watu wenyewe watagharamia, kwa sababu ukiangalia OSH inapeana hiyo ruhusa kwa wenye kampuni wenyewe waangalie mambo ya usalama. Sasa kuna upungufu dunia mzima kwa sababu jua kali, safety ya magari iko upande wa jua kali, na upande wa jua kali haijapata system ya safety. Lakini sisi katika kama kampuni tulikuwa tunafanya kazi ng'ambo, tulishughulika tukafomu hiyo kampuni na imerejistiwa Kenya. Sasa kitu tunayofanya ni kuteka hatua ya kuimplement tu, ila kila kitu kiko na tunaweza, lakini haitakuwa kitu rahisi kwa sababu culture ndio inafanya. Culture inakumaanisha mtu asipoona askari kwa barabara anafanya makosa. Na hiyo ndio kitu tunataka tutoe. Tunapotoa tutaweka internal system. Sasa uzuri wa internal system, kutakuwa na mtu wa kufanya hiyo kazi na report katika kampuni yetu. Anapo report kwa kampuni yetu, hata ajali inapofanyika, sisi tutaenda kufanya investigation kwa internal system kuangalia wamekosea wapi, kwa sababu safety inaendelea unaangalia mahali wamekosea na unafanya improvement. Hivyo inavyotakikana. Tusipofanya improvement tunakuwa kitu tunasema static. Sasa hatua tunaenda mbele, tunakaa mahali pamoja. Ni kama tu mtoto akae kwa darasa la kwanza miaka 100 Amerudia pale pale.
Na shida amerudia pale pale. Naam.
Sasa sisi tuko hapo hivyo kwa mambo ya usalama barabarani. Tunafanya kitu moja moja, kwa sababu shida ya sheria, tuseme sheria ati mtu akifanya makosa ama afanya accident ashikwe. Itabakia hivyo miaka yote. Lakini sasa tunaporudisha huko chini, tunasema, tunaenda tunauliza huyo mtu, kwa nini huyu mtu amefanya accident? Tuseme example, wewe uko na mkubwa kama manager wako na ni mtu mkali ama hasikize maneno.
Naam.
Sasa wewe ulitoka kazi jana usiku, leo driver amekosekana, anakuita anakuambia enda kazi. So angalia kuna uchovu mingi sana. Ama kitu kingine anakuambia wewe chukua hii gari na leo lazima ulete 10,000. Kwa sababu unaogopa kuvutwa kazi, utakimbia kabisa na utafanya ajali. Sasa tunapoweka mfumo ya kindani, hao madriver pia watakuwa na ruhusa kuripoti kwetu na sisi tutawaongelesha, kwa sababu tukitaka kuendelea mbele mpaka hawa watu wote, mpaka wenye magari tuwa train, wale wa sako wapate training waelewe, na madriver wawe huru kuripoti kwetu. Sasa uzuri uliopo sisi na tofauti yetu na serikali, sisi hatufanyi kwa kupanish mtu, kupatia mtu adhabu. Sisi ni Kule kuimprove, kuangalia makosa iko wapi, turekebishe, tuendelee mbele, nchi iwe salama. Ndio inavyofaa kuwa. Lakini sasa uzuri uliopo, sheria zetu za NTSA Subsidiary Act number 33 section 5 DE na section 8 AB iko na hiyo masuala kabisa.
Naam. Naam.
Kitu kinayobakia tu ni implementation peke yake, na kila kitu kiko shwari kabisa. Ajali tunaweza kupunguza kabisa na nchi iwe salama. Asante.
Tubakie tu hapo hapo kwa sheria ambazo zipo na utekelezwaji wa sheria hizo. Kama ulivyosema tu vizuri kwamba sheria zipo. Je, ni kwamba wale ambao wametungiwa sheria ndio wamekiuka sheria hizo, ambao unamaanisha pengine madereva ndio wanaovunja sheria hizo? Kwa sababu ukiangalia mwongozo wa NTSA wa jinsi ya pengine kuendesha magari, unaona kwamba lazima kuwe na kile kipima itaje mikanda ya ndani ya magari, kile wanaitaje cha kupima mwendo, kipima mwendo ama speed governor, vitu kama hivyo, lakini unapata kwamba wengine wanakiuka vile.
Yeah, speed governor.
Je, sasa wakulaumiwa ni NTSA kwamba hizi sheria ziko na hawazifuatilia, hawazitilii mkazo, ama wale ambao wametungiwa hizi sheria wenyewe ambao ni madereva na hata wale ambao wanatembea barabarani ndio hawazingatii sheria?
Okay. Sasa kwa watu kuelewa, wacha niende polepole ndio tuelewe vizuri. Unajua binadamu anafanya makosa. Hata serikali inafanya makosa, binadamu wa kawaida anafanya makosa, driver anafanya makosa, hata mimi nafanya makosa, hata wewe unafanya makosa. Sasa safety hutengenezwa na foundation ya watu kufanya makosa. Ndio sasa na hii research ilifanywa kutokea 1930, 30, 30, I think from 1932 ikipanda mpaka wa sasa. Sasa tunatumia ile kitu inaitwa PDCA. Sasa umeuliza nani anafanya makosa. Makosa iliyopo sisi wote tumefanya makosa. Kuna kitu inaitwa organizational structure. Na unapoangalia vizuri, wale wako na makosa kubwa zaidi ni viongozi. Sisi viongozi tulikuwa na makosa kwa sababu usipoweka mfumo mzuri, watu madriver hawawezi kujua kile kinafaa kufanywa. Wanabakia kwa ile kitu inaitwa pathological. Hiyo umesema asipoona askari anawacha anaweka hataweka mkanda, anafikiria ni ya serikali.
Hataweka mkanda.
Sasa hiyo tunaita prehistorical.
Naam.
Watu bado hawana hawa, watapata ufahamu ya kujua usalama ni kwa maisha yao, sio kwa serikali.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ndio kitu wanafaa wafunzwe, na kufunzwa ni lazima serikali i-develop system. Hiyo system ikiwa sasa inapatiana wataalamu. Unapoangalia wanapofanya kama juzi sasa wametengeneza ile inaitwa National Action Plan ya safety. Haikufanya na wataalamu. Hata kama ilifanya na wataalamu, inafaa ifanywe nini? Ikifanywa na wataalamu, ile ipelekewe wale wataalamu kabisa waangalie international standard na wakombee na hiyo local standard. Lakini unapofanya sheria, sheria haina makosa kabisa, ni watu. Na wacha nikuambie, tunaweza kubadilisha sheria, tunaweza kubadilisha msimo ya watu bila hata kufuatilia sheria sana, kwa sababu wakiwa na internal system inaendelea. Na unapoangalia hiyo ISO 9001 2012 2015 inasema kuwe na external system na internal system. Sasa serikali kazi yao kama NTSA ni regulation, kutengeneza sheria na enforcement. Na enforcement inafaa kufanywa wakati gani? Enforcement inafaa kufanywa wakati mambo inaenda mbaya zaidi. Sasa tunapokuwa na wataalamu, NTSA itakuwa na kazi rahisi sana. Kazi yao ni kuuliza mtaalamu kwa nini ajali zinafanyika. Sasa huyu mtaalamu na timu yake ya wataalamu wengine watafanya research, wataongea na watu, wataenda kuangalia mahali gari imetengenezwa, wataweka system ile. Sasa wataangalia, wataadvise serikali mahali sheria imeenda mbaya, alafu wanarekebisha, utaona ajali zikienda kwenda chini pole pole. Lakini vile tunapoendelea zitaendelea kwenda juu. Hakuna kitu kinaendelea. Kwa sasa saa hii tukisema hakuna mtu anaye manage safety, kwa sababu kazi inayofanywa na NTSA ni regulation na kitu wanafanya inaitwa enforcement tu. Kwa sasa kupata driving license unapoenda kwa shule, kitu ya kwanza kabisa sisi wote, kitu unapong'ang'ania sana sana kupita mtihani. Unapopita mtihani sasa kwenda kufanya kazi ni mambo mengi, ni mambo mengine. Sasa sheria za kazi na za kupita mtihani ndio tofauti. Hiyo ndio tumekosa kuweka tofauti. Unapoweka tofauti au madereva wanapotoka shuleni wakuje sasa waingie kwa ile system itakuwa inaitwa internal system, waanze sasa kujifunza sasa mambo ya barabarani na mambo ya tabia. Kwa sababu mtu anapotembea kitu kinamcontrol ni ubongo, si ndio? Sasa sisi kazi yetu ni we change the culture.
Kidogo tu Bwana Okello nikukatishe, manake najua mjadala ni mtamu sana. Asante sana, lakini tutarudi tuendelee na hapo ambapo hilo swala ambalo unatuelezea. Je, unadhani haya mafunzo yanatosha kwamba mtu anapoenda kusomea kuendesha gari ile imetosha?
Hapana.
Je, ni kipi ambacho kinafaa kufanywa cha ziada? Je, watu wanafaa waendelee kuhamasishwa huko nje kwamba warudi tena katika zile shule pengine baada ya miezi 3 ama 6 kukumbushwa, ama ni jinsi gani ambavyo wanaweza kurekebishiwa hilo?
Hapana, hawarudi shule. Sasa hii unasoma ukiwa kazini. Tunaangalia kuna kitu inaitwa risk reporting.
Ni system. Unapofanya makosa inachukuliwa inawekwa kwa system. Na sisi wataalamu sasa tuna evaluate, alafu unakuwa advised mara moja. Yaani tunaendelea kurekebisha. Tuseme tu kama mpira. Mpira unapocheza kunakuwa na nini? Referee. Sasa hizi kampuni yetu inafanya kazi kama referee. Kuangalia makosa, inarekebisha na kazi inaendelea. Hamna kurudi shule kabisa. Tuseme sasa, tuko na aina mbili. Tuko ile inaitwa proactive, ile kuzuia makosa kufanyika or post crash, kabla makosa haijafanyika, na kuna ile makosa imefanyika tunaita reactive. Sasa tutahakikisha makosa isifanyike, watu wasifanye ajali, na kwa sababu binadamu anafanya makosa, wakifanya ajali hiyo tutaenda kuangalia hiyo msimu tumeweka imekosea wapi ama upungufu iko wapi, na tunaongezea. Sasa mtu hata wenyewe hawatajua kile kinaendelea, wataalamu ndio watajua kile kinaendelea. Na itakuwa continue, inaitwa continuous, na hiyo iko katika ISO 9001 2015 Quality Management System, clause 9, clause 9, no, clause 10.3 inasema safety inakuwa continuous improvement program. Sasa itakuwa wanasoma continuously bila kuinterfere na kazi yao, kwa sababu ajali zingine, wacha nikuambie, zinasababishwa na wenye magari, si vile nilikuwa naelezea, ama wenye mpangilio. Unapokuwa na kunapokosa good communication, hiyo peke yake good communication itasababisha ajali. Tuseme driver anasema mimi mtoto wangu ni mgonjwa, wewe katika kiongozi unamwambia lazima uende kazi, hakuna driver mwingine uende kazi. Unaona huyu driver ako kwa barabara na anafikiria shida zake, hafikirii mambo ya nini, hafikirii mambo ya usalama, kwa sababu anafikiria shida za familia.
Usalama wake.
Lakini sasa sisi wataalamu tunapoingilia, atatuelezea, ataandika kitu inaitwa incident reporting. Mali yako si atakuje, ataandika kwa simu sana, haitajulikana ni nani ameandika, na hatutaki aweke jina kwa sababu tunajua anapoweka jina atakuwa victimized.
Kidogo tu zuia hapo hapo kwanza. Haya, nimeambiwa kwamba mitambo ipo sawa na sasa hivi mtazamaji, nikupeleke tena katika hospitali ya Kenyatta tuweze kumsikiliza Naibu Rais Kithure Kindiki pale ana yapi ya kutuambia siku ya leo na hali ilivyo katika usajili na hata hali inavyoendelea kwenye bima mpya ya afya. Bila shaka mengi zaidi tutayapata kwenye taarifa zetu saa 1 kamili, maanake mwanahabari mwenza Nancy Okware yupo hapo. Na Bwana Okello, kwa sababu naambiwa muda pia tayari umezidi kuyoyoma, pengine tumalizie kauli ambayo ulikuwa unasema, na tunaposonga mbele ili tusiweze kushuhudia tena ajali hapa nchini, ni wapi ambapo panafaa kurekebishwa, tukianzia kwa kampuni au kuanzia kwenye wenye magari, tukija kwa madereva na hata sisi ambao tunatembea, kwa sababu ajali nyingi ambazo zilitokea mwaka jana ama vifo vingi vilikuwa vya wale watembeaji. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza rekebisha tunapomalizia?
Asante sana. La msingi kabisa serikali izingatie utaalamu. Inafaa wa implement, wawachie safety ifanywe na wataalam na wao wanapata ripoti tu. Ya unapoongea mambo ya pedestrian na cyclist ndio unapata ajali sana.
Sana.
Unajua in matrix au hali matrix yao, yani the risk yao iko juu sana kwa sababu gari unapoguguza wewe umeumia. Alafu hata tunapoongea vifo, hatufai kuongea vifo, tuko na kitu inaitwa incidents. Unajua tukipata muda tutaongea zaidi, lakini kuna kitu inaitwa risks. Sasa hizo risks tusipofunga, kama tulifanya calculation yetu tukapata Kenya iko ni kama bilioni 1 ya risks. Na hizo ndio zinahusika na ajali za barabarani. Sasa hatufai kuwa tunashughulikia mambo ya ajali barabarani. Tunaposhughulikia mambo ya vifo, hiyo tunasema tuko reactive na hatuwezi improve. Tunafaa kwenda kwa incidents na risks. Sasa mtu anapofanya makosa tunarekebisha, anapofanya makosa tunarekebisha, utaona ajali zikienda kwenda chini pole pole. Sasa shida iliyoko ni kwa serikali ikubali kufanya kazi na wataalam, na safety haiwezi kufanywa na serikali. Kwa mfano tuseme unaposhikwa hujafunga mshipi, unapelekwa kwa jaji. Jaji hata angalia mambo ya safety. Wewe utahukumiwa, utoe fine. Unapotoa fine umefaidika wapi? Hujafaidika.
Hujafaidika.
Kesho yake utarudia tena. Sasa hiyo ndio kitu kinachoendelea na tumekaa hivyo tangu independence. Tumeumiza nchi sana. Imefika hilo kurekebisha ndio nimekuambia.
Tunarekebishaje hilo?
Kitu inahitajika kwa serikali ni kusema ifanye interview, ichukue mtaalam anayofaa kuimplement system. Watu wa dereva wenyewe watajilipia hela kidogo sana, kwa sababu tunatumia kitu inaitwa connection safety. Hiyo ni advanced kabisa dunia mzima. Na sasa uzuri uliopo, sheria zetu za Kenya ziko na hizo, tunafaa kuimplement. Kile naona ni upungufu uliopo katika NTSA, kwa sababu sijasomea Kenya.
Nimesomea UK, nilikuwa nafanya kazi ya usalama na katika high risk.
Naam.
Sasa kitu naelewa vizuri sana, tuko na upungufu ya kuimplement hiyo sheria. Sasa wafanyishe interview, wachukue mtu na watakuwa wanapata habari, kazi yao itakuwa rahisi, Wakenya hawataumia. Sasa serikali itapata faida na binadamu na wananchi pia watapata faida, wenye magari watapata faida, kwa sababu pia magari zao zitakuwa zinarekebishwa kwa njia inayofaa. Kwa hivyo hatutakuwa na mtu ataumia yoyote. Ndio.
Naam, shukran sana. Nina mengi sana ya kukuuliza, lakini kwa sababu ya muda tutatenga tena siku nyingine tuweze kurudisha ili uweze kutuelimisha zaidi na tule mtazamaji kuhusiana na usalama barabarani. Asante sana, na asante sana mtazamaji kwa kuweza kutegea mazungumzo yetu siku ya leo.
Asante sana.
Kashina Masha ndio jina langu. Abdi Aziz Hashim tayari ashaingia studioni, acha tupashe yale ambayo yanajiri huko nje. Kwa heri kwa sasa, tupatane wakati mwingine.